Hey, jamani vipi habari za saizi mlio join sasa hivi? Wangapi wana nanili hapa wana Dogs? Maana inaingia kwenye launch pool ya Binance hapo. Hii coin inaonyesha kama itakuwa nzuri zaidi kwa sababu inaonyesha na community kubwa.
Kesho kutwa italistiwa kwenye exchange kama OKX, Bybit, Bitget pamoja na nadhani kama hizo tu.
Kesho kutwa. No, ndo nimeona ona hata huko. Nimeona matangazo hata kwenye Bitget.
Bitget, Bybit na OKX.
Hai kadudu nao kana community yaka kiongozi, yani kamekimbiza kuwa na watu wengi.
Alafu ni serious project, yani wako serious kinoma. Unajua katika airdrops zote hawa jamaa wako serious sana. Nadhani hata issue ya kupostpone nadhani kwa sababu ya Binance. Binance wao inaonekana vigezo, ikabidi wa postpone hiyo listing, lakini katika project ambazo ziko serious hii ni namba moja.
Yeah, Eti, yeah.
E, yani hakuna nani tantalila nyingi kama Hamster Kombat. Hii iko vizuri.
Naona hii mi kidogo naona inaenda naitazama kama inaenda kufanya vizuri. Imepewa priority na exchange nyingi sana tena kubwa kubwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mzuri kama kalivyokuwa ka Notcoin. Naona ka Notcoin nako kalifanya vizuri sana wakati kanaanza.
Walichukua hela watu vijana walichukua hela pale.
Wamepiga hela, wamepiga hela hisi.
Aisee, vijana walichukua hela sana.
Mi mwenyewe nimepiga piga ka Notcoin, niseme tu ukweli. Yaani ka Notcoin kamenipa hela, niseme ukweli hisi.
Ulitaptap au ulinunua?
Amna, nilikanunua mwanzoni pale, nilikaotea kama mara ya kwanza kanavyoona kalivyo drop vile, sio kaliingia alafu kaka drop pale kwenye upande wa Binance. Sasa mimi nikaja kukanunua wakati kame drop. Yaani ka Notcoin niseme tu mpaka sasa hivi nakatazama vizuri kwa sababu kalinipa hela za haraka haraka. Mimi naona za haraka haraka hizo. Wala sikuchelewa.
Ya, ni kweli.
Maana sikukusudia kukahodi. Ila labda kwa sasa hivi ni kazuri tena kukachukua kama ni kwanza kukahodi labda kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona hata na hii Dogs, nao Dogs naona itaenda vizuri. Hata kama itaenda faster labda itapampu alafu tena ikirudi chini utakuwa ni muda mzuri wa kufanyeje, wa kukanunua hako ka Dogs nako kanaweza kaenda vizuri. Ni mtazamo wangu, sijui labda mtazamo wa wengine. Jamani, kwenye mtazamo wenu vipi? Maana hapa tunachangiana, hakuna mtu ambaye atakuwa labda nanali sana anaelezea. Yote anaifahamu Dogs ilivyokaa kaa, unaitarajia nini ikiwa listed kwenye hizi exchange? Hakuna jipya, tunajadili tu kwa sababu tumeiona iko inaingia kwenye Binance Launch Pool pale, kwa kanaenda kuwa kama na bei nzuri sana au tunaita liquidity nzuri, kwa sababu Binance ni miongoni mwa exchange ambayo inaaminika zaidi duniani. Mwenye uzoefu au na anavokatazama aka coin kaina kanini aina ya Dogs. Joseph Paul, unaweza kuchangia chochote kama una uzoefu na hii nini Dogs, au kama labda umejikusanyia kiasi fulani, hebu tupe uzoefu Joseph Paul.
Na mimi sijajikusanyia chochote yani, wala sielewi kuhusu hilo.
Okay, kwa unategemea tu labda kwamba ikiwa listed uinunue kwenye exchange.
Ndo ninachotarajia hicho.
Okay.
Nilijaribu ile sema tu simu yangu ikawa sijui na hitilafu hii sijui kuklemu. Nimejaribu kila ngoma.
Okay. Okay. Halia, tupo uzoefu wako Halia. Hatuna la ziada hapa, tunapeana tu uzoefu kulingana na hizi project mpya hususan hii Dogs ambayo inaenda kuwa listed Binance Jumatatu ijayo. Itakuwa saa 9.
Nadhani ndio nipata.
Yaani nimeshakuelewa, nimekuelewa Joseph.
Itakuwa saa ngapi? Itakuwa very maanake mi si toka imegoma kui nani kwenye Telegram mpaka ndio ikawa nimeshaipotezea hivyo. Sijajua kwa nimeona tu juzi taarifa
Itakuwa saa 9 kwa saa za Afrika Mashariki Jumatatu ijayo.
kwenye Twitter huko wakisema listing reply. Ah, sawa. Binance kule itabi listed.
Itakuwa listed Jumatatu ijayo saa 9 alasiri. Halo, naona
Okay, sawa sawa, ngoja tusubiri, tutaona namna ya kuinunua hapo.
Haya, sawa. France Chesco, tupe neno France Chesco, neno lolote au network. Halia Danford, unatusikia?
Sijajua wengine labda atakuwa ameenda sehemu, labda amefungua tu Telegram yake akaenda nje, labda ilipo tu hata mezani hapo.
Yeah, itakuwa. Hebu tupe uzoefu Chazi, ongea lolote Chazi. Tupe uzoefu kiongozi. Nini tutarajie, zeni tufunge tu kinanili. Maana hapo tulikuwa tunapeana tu kama ni jinsi gani watu tumejiandaa na hii launch pool ya Dogs ambayo inakuwa listed next week. Manake kwa mtu tuwe kutaja vigezo namna ya kufanya labda kushiriki kwenye launch pool au tunaita Binance launch pool, ni kwamba unatakiwa ili angalau labda uzipate zile free tokens, unaweza ukastake BNB au FDUSD. Kwa hiyo vyote hivyo unaweza ukafanya. Kwa kama mtu napo unataka ufanye hicho kitu, unaweza ukafanya hicho kwamba sasa hivi unaweza ukastake, unaweka ile tunaita una lock, ukisha lock usiweke flexible, iwe kwenye nini ile ambayo ni lock, sawa, ambao unaweza ukawa yani kwa kupata nyingi hizi free tokens, kama utataka labda kama unataka upate nyingi hizi free tokens, unatakiwa utumie labda ile maximum period, kwa mfano labda miezi 4 ambayo inakuwa ni kama siku 120, una lock kwa 120, hapo kidogo unajihakikishia kupata tokens nyingi unapo lock kwenye siku nyingi, lakini unapo lock kwenye siku chache, manake tokens unazokuwa unazipata huwa nazo zinakuwa ni chache, sawa. Kwa kama mtu anataka ku stake au ku lock BNB na FDUSD, basi ni muda huu sahihi unaweza kufanya sasa hivi, endapo tunazo BNB unaweza kufanya. Lakini kama mtu lililock muda mrefu BNB, basi ni jambo jema kiasi ya kwamba sasa kwa utazipata bure tu, yani utaanza kuzipata automatic hizo nini hizo docs ambazo tayari zinakuwa ziko live pale Binance nini Binance Launch Pool. Yeah, kwa ndo kitu kama hicho hapo. Lakini kama mtu naye unajipanga kwamba ununue Jumatatu, una hela au una USDT, kwa maana kwamba sarafu thabiti stable coins, basi jiandae Jumatatu ili unanili ununue hiyo docs, au utasubiria kidogo labda nini ile volatility ipungue. Ikishapungua volatility napo ndio unaweza kuwa unajipanga tena. Hiki labda niweze kusitiza kwamba coin inapoanza kulistiwa ni vizuri zaidi ukawa mpole. Inapolistiwa ile siku ya kwanza ni vizuri zaidi kuwa wapole. Sio ushauri wa kibiashara, lakini ni inaendana na uzoefu, sawa. Sio kwamba ni ushauri kwamba lazima ufanye hicho kitu. Kwa kama unaweza kununua huo muda sawa, kama utasubiri ni sawa, lakini kwa uzoefu ni vizuri zaidi ukasubiria kwanza coin ile volatility yake itulie, ipate kitu tunachokiita nini stability. Ikishapata ile stability basi ndo uanze kuinunua, kwamba labda anaweza kapita siku 3 au wiki zima, zeni baada ya kila kitu kimepoa ndo unaweza kununua. Pale inakuwaga ni pazuri zaidi, kwa sababu sasa coin ndo itaanza kupanda kwenye mfumo ambao ni sahihi kuliko kama unanunua muda huo wakati nalistiwa, kidogo kuna kuwepo na high volatility. Ndio kitu kama hicho hapo. Lakini ni kwa uzoefu kama nilivyosema, sio kwamba ni ushauri wa moja kwa moja, na wewe mwenyewe unaweza ukafanya utafiti wako binafsi. Tunatumia haya maneno kwa sababu huku hutakiwi kujihakikishia 100%, kwa sababu Tunacheza na mifumo ya pesa. Kwa hiyo kama mtu unampa 100% kidogo utakuwa unamchanganya, kwa sababu mfumo huu tunaita ni mfumo huru ambao kila mmoja hata ukipata taarifa ya hata awe mtu gani, yani hata kama ni Michael Saylor ambao ndo gwiji tunaita wa upande wa dunia nzima, tunaita kama ni influencer wa mambo ya Bitcoin kwamba hautakiwi kuuza Bitcoin. Sio lazima wewe umfuate Michael Saylor kama anavyosema kwamba usiuze Bitcoin. Kwa hiyo na wewe ufanye utafiti wako binafsi, hata kama Michael Saylor ni mtu maarufu, lakini fanya utafiti wako binafsi, japo unakuwa ni muhimu sana kupokea taarifa ya za watu ambao kidogo wana uzoefu, lakini sio zote uzipokea 100%. Unatakiwa ufanyeje? Ufanye utafiti wako na wewe binafsi. Na huu msemo ni mzuri kwa sababu unakuandaa mtu uwe competent, eh? Uwe competent wa kufanya vitu, kuchambua, na unapochambua wewe mwenyewe maamuzi yako yanakuwa sahihi na unakuwa una enjoy unapokuwa una trade au unapokuwa unajihusisha na hizi sarafu mtandao. Na ndo maana do your own research, eh? Kwa ndo kitu kama hicho hapo. Sio kwamba mtu labda anakukimbia akikwambia hivi basi ni kama anajilinda. Hapana, ni msemo sahihi sana ambao unafanya watu wawe competent kwenye masuala ya kufanya utafiti wa mambo ya sarafu mtandao, hususan namna wanapoanza kufanyaje kufanya uwekezaji. Yani ya kwangu tu hayo kwa ufupi, lakini kama kuna mtu yeyote mwenye mchango kulingana na haka mada, ni dharura tu tulikuwa tunakafanya kama dharura. Kama mtu ana uzoefu wake binafsi, basi na sisi anaweza katusaidia tupate mawili matatu kutoka kwake. Karibu mwenye mchango yoyote, basi na sisi tuweze kufanyaje kusikiliza. Karibuni.
Asante bwana Kasonso. Sasa mimi hapa nilikuwa na hivi kwanza, japo nimeingia nimekuta mada tayari imeshaanza, sijajua kwamba ilikuwa imebase kwenye Doge ama ni kama tu hizi nini hizi listed coin ambazo zinatarajia ku be listed ambazo zina be claimed kwa sasa hivi zinachimbwa ama nini. Lakini niseme tu nizungumzie kuhusu hili swala kwamba kununua, unaangalia kwanza volatility yake baada ya ku be listed. Sijajua pale labda japo ni kweli umesema sio kwamba ndo ilivyo wala nini, umesema ni kama ushauri na kweli ni kama ushauri. Lakini kwangu mimi niseme tu kwamba kwa labda niseme kwa kununua kwa kwamba baada ya coin imesha be listed kwa siku mbili tatu hivi ndo ununue, labda kwa wale long holders hapo sawa, mimi naweza nikasema labda, lakini kama unatarajia kupata faida, maana yake tunatarajia kama hizi token zenye community kubwa napo be listed siku yote na kuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupanda siku za mwanzo hapa, hususan siku za hata siku ile ile ya ku be listed, pengine pale watu ndo wanapata faida kubwa.
Chazi, I'm sorry. Chazi, unaweza uka mute mic yako Chazi. Chazi. Tunakusikia, endelea, endelea.
Endelee.
Endelea, maana kulikuwepo na echo.
Sasa hapa kwa hapa mimi naangalia mfano kama unaikumbuka hii yes coin wakati ina be launched, nadhani pale ndo mimi nilijilaumu sana pale kwa kusema kwamba ngoja niangalie volatility yake nione kama siku mbili tatu hivi ndo ninunue, lakini siku ile ile ya kuingia sokoni coin ilipanda kwa asilimia kubwa sana mpaka kushangaza.
Yeah.
Pale mimi nakuja kushtukia ninunue coin imeshashuka na mpaka sasa hivi, na mimi sikuwa na lengo la kununua kwamba ni hold kwa muda mrefu, hapana. Lakini pale pale ndo mimi kanitia shaka sasa kwamba kumbe hizi coin mara nyingi zinapo be listed kwenye exchange tofauti tofauti ama exchange moja tu kulingana na community yake, kama unataka faida ya haraka, pengine ndo muda mzuri wa kununua sasa pale. Naangalizia sana kwa mimi kwa hii Doge pia nimeifuatilia sana kwenye Twitter huko, naona Posti zake jinsi inavyotangazwa, naona kama inaenda kufanya jambo kubwa sana pale inapolistiwa. Pengine labda ndio inakaa fursa ya kuinunua siku ile ile ili kuangalia pengine siku ile ile inaweza ikapampu, baada ya siku chache itadrop tena. Ila tuseme kwamba ndo ushauri tu, ndo kila mmoja mtazamo wake, na pia tuseme kulingana na uzoefu, labda pengine sijajua sana kwenye token zingine.
Wow. Yeah, of course, yeah, na umeongea vizuri tena umeongea kwa evidence na umetoa mfano. Yeah, ndo maana nasema kwamba tupeane uzoefu kwamba kila mtu labda achangie mada angalau tupate kitu kwamba ndo hivyo. Naona kwa upande wa kwako sasa umezungumzia kwamba zinapokuwa listed basi ni vizuri zaidi kwa mtu unayekuwa una trade. Kama mtu unayehold basi ndo unaweza ukasubiria. Yeah, ni wazo zuri kwamba kama unakusudia kutrade basi nunua muda huo huo, kwa sababu kuna namna fulani inaweza kukupa faida. Of course umeongea point kweli kulingana na mtu ambaye anakuwa anafanyeje ana trade, lakini kwa mtu anayehold basi somehow unatakiwa labda asubiri. Yeah, ni mawazo. Of course umeongea vizuri, umeongea vizuri. Yeah, mwingine mwenye uzoefu jamani, nini tukifanye hiyo coin itakapokuwa listed au labda kama mtu kama ni ku nini ni kustake kama tunavyojua kwamba Binance wanaruhusu stake labda BNB na FDUSD kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hebu tupeane uzoefu, maana hii coin wengine tunaiona kama inaenda kufanya vizuri hii Dogs kwa jinsi ilivyokaa, kwa sababu inaonyesha na community kubwa sana kama ilivyokuwa Notcoin. Yeah, mwenye mchango mwingine yote kama alivyochangia Joseph, karibu.
Asante Mr. Kasonso, bwana, mimi niongee kidogo hapa.
Ndiyo, hali ya karibu.
Asante. Mimi hii coin nimekuwa nikiiona sana huko mitandaoni ikijadiliwa kwa ukubwa sana, na sikutarajia kwamba Binance wangekuja kuitoa sasa hivi mapema kiasi hiki, lakini imekuwa imezungumzwa sana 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 sana.
Ndio, ndio.
Sasa hii sio mara ya kwanza kutokea kwa coin kama hii na kuwa listed pale Binance. Kikubwa kwa ambao hawana ni kustake kama na BNB ustake hapo, afu utapata zile token. Lakini pia siku ikiwa listed, mimi kwa uzoefu, kama ulikuwa nazo nyingi, siku inakuwa listed, unaweza ukauza siku ile ile, ukauza ukatoka. Lakini kwa mtu ambaye huna, anategemea labda uje ununue, ni vizuri ukapause kwanza, ile volatility ipungue. Manake ile siku ambapo inakuwa listed volatility yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni heri ukasikilizia hata angalau wiki moja, hata wiki mbili, mpaka ikaje ikae itulie, iwe kwenye utaratibu wake mzuri wa kupanda, unaweza ukaingia. Lakini kwa mtu anaye hold, ila kwa day trader, mtu anayetaka kutrade tu kwa muda mfupi akatoka, ni sawa, anaweza akafanya hata hiyo siku ya kuwa listed.
Okay, perfect. Yeah, jamani watu hapo wanazungumza uzoefu of course.
Lakini kwa uzoefu wangu ni heri hiyo siku ukakaa pembeni kidogo. Yeah. Ni hilo tu kwa leo.
Okay, shukrani ndugu yetu Alia, shukrani sana. Jamani mwingine mwenye uzoefu, tunapeana uzoefu kulingana na hizi coin mpya zinapokuwa listed. Naona hali ametoa kwamba kwa mtu ambaye labda unazo tayari ya, na mimi na support kama unazo ni vizuri zaidi kama naona huwa anatoa na muda wa kudeposit kwenye exchange husika kabla ya kuwa listed. Utakuta anatoa labda baada ya saa 24 kabla tunaita kabla ya saa 24 ya kulisti huwa wanatoa ile taarifa ya kwamba mtu afanyeje deposit hizo coins husika. Ya Koharia ameongea kitu kizuri kwamba pale kama mtu nazo basi uza pale pale inapokuwa listed, na ni kweli muda mwingine ni muda sahihi sasa wa kuuza kwa wewe ambao uko nazo tayari kwa sasa hivi. Kama ulizipata tayari uko nazo, basi inapokuwa listed ziuze upate ya nini ya matumizi, pesa ya matumizi.
Yeah, ni wazo zuri. Mwingine mwenye maoni, karibu. Alex Ndosi, yani mtu ambao ni mzoefu mzuri sana. Alex Ndosi, tupe maneno yako kiongozi, karibu.
Asante Kasonso, nashukuru sana kwa nafasi hii. Nimechelewa mjadala, nimeingia muda huu tu, lakini mi niendelee tu kuwaeleza wadau kwamba tuendelee kuhold coin. Tunapo hold coin kwa muda mrefu, basi tunaweza kupata faida kubwa zaidi. Ni hilo tu kaka, sina la ziada.
Okay. Okay, lakini mjadala wetu ulikuwa unazungumzia kwamba uzoefu tu kulingana na hizi coins ambazo zinakuwa listed pale Binance. Nini mtazamo wako sana kwa mfano labda coin inapokuwa listed nini ukifanye kwa coin mpya yoyote ile?
Mi nafikiri ni kucheza na nani tu na ikifika all time, yani ikipanda sana uza, pata faida kwa sababu itaporomoka tu, kwa sababu watu wengi watauza.
Okay, shukran.
Naam.
Okay.
Yeah.
Pengine tu mimi niruhuze, pengine Dogi siko partnership na token ipi labda ambayo bado haijabe listed. Tumeona kama token nyingi zina be partnership, pengine na token ama coin ambazo zimesha be listed. Nimeona kama Notcoin ipo partnership na coin moja inaitwa Monolix kama vile kama na Bramu ziko partnership na hii Dogs pengine na iko partnership na
Na hizo kwenye upande wa nanili hapo sijafuatilia, niseme tu ukweli, hiyo nini partnership sijafuatilia. Labda kitu ambacho nimekiona haraka haraka pale ambayo ni nini tunaita network ya Toni. Manake itakapokuwa listed hususan kwenye exchange ya Binance itatumia network ya Toni ambayo Toni coin tunaita, ambayo ni native coin ya nani ya Telegram. Kwa hiyo ndo itatumia, lakini partnership hamna, sijafuatilia. Labda unaweza ukatuambia zaidi hizo nanili hizo partnership zake zilivyo au ulivyozifuatilia zaidi, ili na sisi tujiandae kwamba basi inakuwa ni coin yenye matumaini mazuri. Ni jinsi gani na sisi tujipange kupata chochote.
Okay, hapo kwenye partnership hapo katika details ambazo nimezisoma mimi na kupitia pitia sijaona partnership yoyote isipokuwa hizo project zingine ambazo zinakuwa ziko bado underground zinaendelea kujipata, huwa zinajaribu kuchukua attention kwa watu, sawa, kwa sababu watu wanajua sasa hivi Dogs inaenda sokoni. Kwa hiyo ile project ili na yenyewe ku attract watu wengi inasema ina partnership na nini na project ambayo iko tayari kufanya je kwenda sokoni. Kwa mfano ukizungumzia project ambayo ameitaja hapo amesema Monolix. Monolix ni scam, sawa, ni scam na imefanya hivyo ili kuchukua attention kidogo kwa watu, kwa sababu ilikuwa inawaomba toni, sawa. Na katika kipengele hiki naomba tu wote ambao tunafanya airdrops tuwe makini sana, kwa sababu kuna scam zipo humo, lakini pia kuna project ambayo inakuwa iko imenyoka. Sasa project kama Monolix yenyewe ilikuwa inahitaji toni kwa watu, na ukiangalia toni ambazo zilikuwa zinahitajika pale zilikuwa zina utofauti au zinatofautiana kulingana na mtu. Kuna mwingine itamuomba toni 3, mwingine 2, mwingine 1.3, lakini ukiangalia toni moja ni dola 6, dola 6, 7, 5 hapa zinacheza hapa. Sasa fee gani ambayo wewe unaweza ukachajiwa dola 6 na wakati tunajua fee kwenye toni haiwezi ikawa kubwa kiasi hicho. Fee kubwa ipo kwenye Ethereum tu. Kwa hiyo watu wengi wamedeposit kwenye hiyo Monolix na mwisho wa siku Monolix imesepa na vibunda. Kwa hiyo hapo mnatakiwa muwe makini sana Mnapokuwa mnaitishwa hizo fee, kama unajijua kabisa wewe sio mzoefu kwenye kuchambua scam na nini au kujua hiki scam hiki sio scam, huwezi. Basi ukishaona vitu kama hivyo unatakiwa uombe msaada kwa watu wanaojua. Wamepigwa sana newbie kwenye hizi project, wale watu ambao hawaelewi kitu wanaambiwa tu wekeni toni, wao wanaweka tu wanaweka tu, mwisho wa siku project imepita hivi. Na unaangalia tu hata features ya project yenyewe zile mini game zilivyo, unagundua kabisa hii mini game hii hata developer mwenyewe aliyosuka huu mchongo, yani kidogo bado ana njaa, yani unaona kabisa hata ilivyosukwa. Na project za namna hiyo zinakujaga tu kwa ajili ya kuwaosha watu na kupita hivi. Umeona, kwa hapo muwe makini sana kwenye hilo swala.
Yeah, ni ushauri mzuri jamani, nadhani mmemsikia mwenzetu Charles. Kwa hiyo tuwe makini kulingana na hizi project, maana pesa tunazitafuta kwa shida sana, kwa hiyo tuwe makini of course. Yeah, tunashukuru Charles. Hello, sijui nasikika? Hello.
Ya, unasikika, unasikika.
Okay, Johnson Mali, unaweza ukaongea kitu chochote, karibu. Johnson.
Sawa.
Okay, sawa. Johnson, una cha kuongea? Jamani, mwenye maoni tumalize kipindi, maana tulikuwa tunapashana tu. Mwenye maoni au mwenye kitu chochote.
Mi naomba niongee jambo moja kama maoni tu na kuwekana sawa kwa watu ambao tuna hold coins, tuende kuvumilia jamani, tusiuze coin zetu, muda bado. Ni hilo tu.
Wow, shukrani aisee. Ni kweli aisee, muda bado. Yaani kuna watu tunaenda kuumia sana mwakani kuanzia 2025 hapo. Kweli jamani, muda bado, tuwe tu wavumilivu hata kama tuna shida kiasi gani aisee, hebu tujitahidi tu watu wagumu kwa kweli, tuvumilie. Mambo mazuri yanakuja, tusiuze. Naona hapo Charles alikuwa anaonesha kwenye group kwamba alikuwa na nini na James 1335 mara zimefika ngapi sijui 700 na ngapi. Hiyo ni hasara hiyo tayari. Na hiki tumekuzungumza hicho kitu kwenye kipindi fulani hapa kulingana na hiyo hali. Hizo amount of coins zinapopungua huwa ni hasara zaidi. Usiangalie amount of dollar, angalia amount of coins, kwamba ulikuwa na amount of coins za Bitcoin 2000, mara umefanya fanya yako umeharibu mfumo wa kutrade, unazikuta una coins labda 500, hapo umeshaharibu tayari, umekuwa umeharibu yani uwekezaji wako. Kwa hiyo ni vyema tukawa wavumilivu tu, tuwe na roho ngumu ya uvumilivu. Mambo mazuri yanakuja mwakani, na mwakani sio mbali, umefika, ni mwaka wa kijani. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu jamani, hata kama tuna shida kiasi gani tuvumilie tu, mambo mazuri yanakuja. Ameongea vizuri hali hapo, kweli ni kitu kizuri sana ametukumbusha. Shukrani Halia.
Pamoja sana.
Mwenye la mwisho tufunge kipindi. Jafet Duka, karibu.
Hello.
Karibu.
Nataka nimuulize Alia kuhusu nimeingia kipindi nimesikia anasema kwamba zitakapokuwa listed ni yani amesema tuziuze, kwani kuna ubaya gani kama kisha kuwa listed na ukahold?
Halia, sio unaweza kumjibu Halia? Halia. Au unakuwa unaniuliza mimi Halia?
Lakini Alia alikuwa anazungumzia, nimekuta ni kipindi cha mwisho anazungumzia hizo dogs ambazo zina listed.
Halia, umesikia Halia?
Samahani, sijamsikia vizuri. Unasema?
Japo lakini Jafet Duka, Halia alikuwa anatoa tu maoni kwamba tuwe tujitahidi tu kuhold, tusiuze coins.
Kuhusu
Labda ulimsikia tu mtu mwingine lakini sio Halia. Kwa huu muda kwa sasa hivi alikuwa anamaliza Halia kuongea.
Nimeingia nafikiri muda si mrefu. Alikuwa anazungumzia kwamba zikiwa listed na zikawa labda zimeingia kwa sijui kwa bei nzuri, nashindwa kuelewa kwamba alikusema kwamba ni bora ukaziuza badala ya kuhold. Sijui labda sikuelewa vizuri.
Yeah, labda kiufupi, yani kulingana na hilo swala, maana kuna vitu vile vimetolewa hapo kwamba coins inapokuwa listed na mtu kama umekusudia kutrade, basi ni vema ukawa umenunua labda kwa vile vile inaanza kuwa listed, then baada ya muda fulani ikawa imepiki, inabidi uuze. Unaona, ndio ikawa kitu kama hicho hapo. Na kingine tumezungumzia kwamba endapo kwa mfano sasa hivi unazo hizi nini, hizi tokens za nini za Dogs, basi inapokuwa listed pale labda Binance au exchange zingine ambazo zitalisti, sawa, ni vema zaidi ukauza muda huo, kwamba kwa sababu kuna kuwepo na ule utaratibu wa ku deposit kabla saa 24, sawa, basi unaweza ukafanya ukadeposit ukiwa tu listed unauza. Ndo kitu kama hicho hapo ambacho tulikuwa tumekijadili. Lakini kwa mtu ambaye una hold, basi ni vema ukasubiria wiki moja, hata mwenzetu mwingine amechangia hata wiki mbili, ile volatility ikiwa imetulia, basi unanunua then unasubiria kuhold. Ndo kwa ufupi tumezungumza namna hiyo. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaweza ukachambua kwamba unaweza ukawa upande gani kulingana na jinsi plans yako unavyokuwa umezipangilia, mikakati yako umejipangiliaje. Maana hii kitu ni uhuru wa mtu kulingana na jinsi anavyoona inafaa. Cha msingi tu ni kupata uzoefu wa kila coins inapokuwa listed, au wewe mategemeo yako ni yepi unapoingia sokoni. Ndio kitu kama hicho hapo.
Mimi mategemeo yangu kwa mfano nini Notcoin nafikiri ilipokuwa listed nilihold mpaka leo sijaiuzaga toka nilipopewaga. Kwa hiyo hata hizi nina mpango nazo, hata zikiwa listed nafikiri huwaga mimi naziwekaga tu zinaendelea kubaki mpaka nitakavyoona kidogo at least hii bei sokoni inaridhisha ndo nazipush. Kwa hiyo mi nafikiri ndo huwa nafanya sasa. Sijui, lakini unaposema kwamba ziuzwe alafu tena baada ya muda ununue, nafikiri sijui, labda ni mtazamo tumetofautiana.
Yani hapa Jafet Duka kila mtu na maoni yake, sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo utaanza kufanya utafiti wako binafsi. Na tulitumia hata na huwa tunapenda sana kutumia ile neno, unaona kwamba not financial advice, do your own research, sawa. Kwa hapo huwa ni ushauri wako binafsi, sawa. Kwa hiyo tunachangiana tu kwamba utakachokiona labda alichoongea Hali au Alex Ndosi kinafaa, wewe unaangalia kipi ambacho kinafaa upande wako, kwa sababu ili soko ni huru. Kwa ndio maana tunapeana uzoefu kulingana na kila mtu anavyoona soko inafaa. Kwa ndio maana tukawa nazungumza hivi. Lakini kama upande wako umeona kwamba inafaa kuhodi, ni sawa, sio kwamba ni kosa, ni sahihi. Ila kuna mwingine labda anataka hela apate ya matumizi, labda amepanga au amefanyeje, labda gari lake sijui limeisha mafuta, huwezi jua. Kwa ndio utakuta mtu anafanyeje? Anauza au ana trade ili apate chochote. Kwa hiyo ni kila kitu ni mipango ya mtu, sawa, kwa sababu soko lenyewe nalo ni huru. Kwa hiyo ndio hicho tulikuwa tunajadili namna hiyo, sawa. Kwa hiyo sio kwamba lazima ufanye kitu fulani, hapana, ni maoni tu, tunapeana uzoefu basi, hakuna kitu kingine.
Asante, asante, nimeelewa ndugu yangu.
Aya, asante. Nadhani tufunge kipindi. Jamani tuwe tulikuwa tunapeana tu. Naam, Kea, okay. Kea, unataka kuongea?
Nimeona hapa Dogs wamesema naniliu itakuwa listed kwenye Binance. Sasa sijajua ni list hiyo tarehe 23 au baada ya nini ya farming sijui.
Ndio. Mpaka hii farming itumike, inalistiwa Jumatatu ijayo saa 9 alasiri kwa saa 9 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki.
Ah, kwa hiyo Kwa hiyo extension zingine zote itakuwa tarehe 23, ila huko tu ndo itakuwa mpaka hiyo juma ngapi?
Binance wanachelewa of course, yeah.
Ah, sawa.
I say jamani, asante kwa mliohudhuria. Tufunge tu kipindi basi, tukutane siku nyingine. Asante, bye bye.